Hello guys, it's a girl hii na leo tuko maeneo fulani. So guys, kama kawaida lazima ombea tuwaletee. Na tuko na nani?
Guys, niko hapa The Ivano TV na kuna kitu tunataka tu address. Peter Kioi ameenda kwa mitandao akatusi Karangu wa Muraya. We, Karangu wa Muraya akafikiwa na hizo nini.
Ehe.
Karangu wa Muraya akakuja na yeye akamwambia Peter Kioi kufa. Peter Kioi utakufa na nini? Ako ka video kenye tumewawekea hapo kakianza mumeona.
Yes.
But guys, acheni niwaambie. Peter Kioi anakuanga mchokozi kivyake. Lakini mimi nitasimama na Karangu wa Muraya, lakini saa zingine sitasimama na yeye.
Kwa nini?
Juu angesema hiyo maneno mazito mazito hivyo kuhusu Peter, hata kama Peter alimkosea. Wallahi anamuita mpaka majina, anamwambia Peter, you will die in a very painful death.
We by the way angemwambia hivyo.
Lakini mimi ningetaka kuambia Peter nani Karangu wa Muraya hivi, Peter Kioi hivi.
Yes.
Yes, alikosea. Unajua mimi natambua Karangu wa Muraya hata kama yeye ni con, mimi at some point nitamtetea. Kwa nini? Kwa sababu Karangu wa Muraya, unaona kama ule dama wa spare parts,
Ehe.
kumtaja tu jina anakuanga amelipwa, hizo ni pesa. Vile unaonanga kwake akimtag tu maandishi ya blue inakuja, anakuanga amemnini, anakuanga hizo ni pesa.
Yes.
Kuna watu wengi sana huwa anawatag mabrands zile kubwa kubwa, kama kuna Certified Homes analipwa, hizo zinakuanga pesa.
Yeah, true.
So mimi Peter, zile pesa Karangu Muraya ako nazo mwezi na sio
Ni mingi by the way, ni mob eh. Ah, yule jamaa ako na pesa wewe.
sana, huyo jamaa ako na pesa sana.
Eh.
So mimi ile kitu yenye ningeambia Peter Kioi, walai alikosea sana kuita Karangu wa Muraya hizo majina zenye alimuita. Na Peter Kioi sio mara ya kwanza. Peter Kioi amekuwa tu akiingililia watu
Ah, by the way, amekuwa akiingilia watu na juu hiyo mtu ako aje. Unaona? So mi kwa maoni yangu Ivano, mi naona si poa kukuja kuanzisha eti unaanza kutusi mtu fulani, unamwekelea maneno ingine yenye haifai, na yule ni mtu mzima, so unaona? So angefai kumwongelelea. Na kitu ingine, na ni vile aliambiwa hivyo, angeongea kama angeongea kama
machua, lakini inaweza kuwa uchungu haki Fei,
mtu machua. Yes, ni uchungu, lakini unajua kuongea kitu kama ile kwa mtandao Ivano ni vibaya. Leo hii ukiambia mtu eti atakufa vibaya, wewe unajua ile kitu ni mbaya.
na kama wewe ndio umenichokoza.
Ni sawa, mimi ndio nimekuchokoza, lakini unajua, acha nikwambie kitu moja. Unaona kama vile Brian Chira walikosana, walikuwa tu wanaongea na nani Nyakwa, na akamwambia sijui tutakuja kwa mazishi yako na nitakuja na gari nini. Uliona vile Brian Chira alikufa nini, vile hiyo story trend. Unajua si vizuri kuambia mtu hivyo.
By the way, social media does not forget.
So saa zingine tukiongea kitu chunga mdomo wako. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuambia watu. Na wote wako na makosa.
Kwa hivyo tuseme wote wako na makosa.
Yeah, wote wako na makosa juu mitandao huwa haisahau. Ukiongea kitu hata kama ni hasira uko nayo Ivano, chunga mdomo tafadhali. Yes.
Kwa hivyo pia wewe unasema Karangu wa Muraya ni mwizi.
Okay, ni sawa, acha nikwambie. Hii ni kitu imekuwa ikisemwa na watu pia kwa comment section.
Aje, hebu nielezee wanasemanga aje.
Wamekuwa wakisema eti vile anasaidia watu, do inachangwa mob, anakupea kidogo na nini hiyo ingine anabaki nayo. Hiyo ni story imekuwa ikiendelea kwa mtandao. Unaona vile
Kwani pesa akichangisha mtu pesa inaekangwa kwa huyo mtu ama ni kwa Karangu?
sikuna till.
Ya Karangu ama ya nani?
Unajua hizi vitu huwezi jua Ivano. Kuna till ya Karangu na pia wanaekanga namba 2 kama hujawahi notice hii kitu. Wanaekanga namba 2. Till inakuwa ya Karangu. Nini namba inakuwa ya mtu huyu nini mwenye ni mwenye ako na shida. Tuseme hivyo. So Mi kitu mi nataka kuambia, kama umeona mtu hapa kwa mtandao anachangisha, anasaidia watu, wewe achana tu na yeye, kwa sababu yeye anajua, si pia anatafuta unga, si amemsaidia, si Ivano, bora huyu mtu amekusaidia. Kama wewe ni mgonjwa, amekupeleka hosi, amekulipia bill, umepona, amekusaidia na pesa kidogo ya kazi, si unaona, si iko sawa kuliko kuachilia. Kuna watu wanachanga pesa kama vile mi nilifanyia mi Fei, watu wanachanga pesa na ukuli hata bob, unaona? So wacha mtu aachane na kazi ya mtu. Kama Karangu aliamua ile ndio kazi na anapata kaunga, si hakuna shida. Mi sioni shida hapo Ivano. Sioni shida kwangu.
Kwa hivyo alifanya vizuri.
Ako sawa, mi naona ako right.
Alifanya vizuri kumtusi hiyo matusi.
Hapana, hiyo matusi naye angemtusi. Ndio nasema ukitusi mtu, chunga mdomo wako, kitu yenye unatoa kwa mdomo chunga, kwa sababu ya kesho. Yes, jaribu ubehave, umachue kidogo. Unasema aje kuhusu hiyo story?
Mimi ile kitu yenye nitasema, nitaambia Peter kama ataona hii video.
Yes.
Aki Peter, yani amini, yani asikuwa anaongea vitu zingine. Hata unajua, yes, si unaona kama wewe unajua watu wanasemanga, lakini wewe hujawahi kuja kwa media kumuita majina. Lakini Peter alikuja kwa media akaanza kumuita majina zote. Sijui kama unanipata.
Hiyo ni vibaya. Na nakupata, alipita pia alikosea.
Sasa mimi ningetaka kuambia hata nini?
Kamba Festival.
Oh, itakuwa pale.
So unaona amenini.
Haki ya Mungu.
Yenyewe ni kubwa.
Hey, hey, hey.
Hey.
Nicholas Kioko to the world.
Kabisa.
Hey. Wakamba tumeanza kushine.
Mbaya sana.
Ndio hiyo. So, guys, mimi nimeambiwa na Fay wote wako na makosa.
Yes.
Nayo sitapinga, pia nitamuunga mkono. So guys, maoni yenu ni gani? Nani ako na makosa hapa? Ni wote wawili ama ni nani ako na makosa?
Yes.
Lakini mimi kama Peter Kioi angekuja kwa mitandao kusema hivyo, hii kitu haingeenda viral.
Yes, na kama mbona Peter anasikia uchungu, si hata yeye angeanzia hiyo kitu ya kusaidia watu, si ndio? Si yeye ni brand. Yeye ni brand kubwa.
Peter na yeye si unajua skando zake. Peter achana na yeye.
So anakosea sana na anamharibia jina.
Si pia Peter anachangishanga, si ndio? Na anakula.
Anachangishanga. Na kwanza unakumbuka hii ni ya Jeff. Mbona yeye alikula pesa? Si alikula pesa mingi?
Sio hata ya kwanza, si unakumbuka ya Janet Maingi? Alikula pesa mingi sana na ilikuwa imewekewa ya watoto ya school fees.
Alikula pesa. So aache hizo vitu zenye ako nazo, aachane na watu watafute unga. Sawa? Tunakubaliana?
Tunakubaliana kabisa hapo, sawa sawa.
Na pia sisi kama wasanii, at least ukiongea kitu, jaribu uchunge mdomo wako.
Yes. Yes.
Usiongee kitu ikuje kukufunga nyuma.
Yes. Yes. Exactly.
Ivana, saa hii unaweza niongelea vibaya saa hii, lakini miaka 20 inakuja, hiyo kitu ikufunge.
Yes.
So tuchunge maneno yetu yenye inatoka kwa mdomo, hata kama ni hasira.
Exactly.
Tunajua ni hasira, lakini punguza hasira, punguza hasira.
Yes.
Mitandao huwa haisahau na mitandao haijui hasira.
Exactly.
Uliona Nyakwar vile alitrend, vile hiyo kitu ili sound vibaya.
Exactly.
Na hiyo ni kitu alikuwa anafanya jokes na Brian Chira, but watu wakaichukulia kaa kitu serious.
Imagine. We. So guys, acheni tumalizie hapo. Na in case you are new to our channel, kindly we urge you to subscribe, like and turn on the notification bell.
Subscribe.
Okay?
Yes.
Yeah, so guys, bye bye. Guys, watu wametoka job hii.
Bye bye guys. Watu ndio wanatokea job na si ndio tunatokea wera bado na tuko wera bado. So si huwa hatupumziki. Usiku tuko pamoja, mchana tuko pamoja.
Waonyeshe na simu yako pale mbele. Hapa.
Ndio hao guys, watu wako wengi wamefunguliwa kwa kampuni, watu wako wengi sana.
Wanataka job kwa kampuni, si ndio?
So guys, tupatane tena kwa next video.
Next video.
Bye bye.
Bye.